Maombi ya kuombea nafasi yako. Usipoombea nafasi yako utapoteza haki zako. Si unaona tunajaribu kujenga jenga vikuta, mara unazuia hapa, yote unalinda eneo lako ili usiingiliwe. Sawa sawa, eh? Na maisha yako kiroho yanahitaji ulinzi wako mwenyewe binafsi. Kulinda maisha yako, kulinda watu wako, kuilinda nchi yako. Tunalindaje hiyo nchi? Lazima uilinde nafasi yako, uiombee nafasi yako. Bila kuombea nafasi yako utafanya kazi ya watu wengine. Utafanya kazi ya watu ambayo sio ya kwako. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, naona ndio mara yetu ya kwanza kusoma hapo. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 6, na nitakueleza maana yake. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani. Anza mstari wa 5. Mstari wa 6, msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Huyu ndugu anayeimba wimbo ulio bora anatoa mfano wa hali yake aliyokuwa nayo. Akawa mweusi mweusi kwa sababu alienda kulinda shamba la ndugu zake, shamba lake hakulilinda. Leo tunatakiwa kulinda mali zetu, kulinda mashamba yetu, kulinda watu wetu. Tusiwalinde watu wengine tukaacha kujilinda sisi. Zamani zile tulipokuwa Dar es Salaam, tulikuwa na maombi ya kuiombea Israeli tu peke yake. Tukasahau na sisi tunahitaji kuilinda nchi yetu. Uwezo walionao Israeli hata chembe sisi hatuufikii. Kwa hiyo tulikalia kuilinda Israeli tukaisahau Tanzania. Leo tunaweza tukawa tunaombea watu ambao hawajaokoka, alafu tukasahau kujilinda sisi. Na walimu wengi wanafundisha, wana maombi, tuombee ulimwengu, tuombee wasiookoka, lakini unasahau na wewe una nyumba yako, una familia yako, una watu wa nyumbani mwako, una mali zako. Huyu ndugu anasema msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi, kwa sababu jua lilimuunguza akifanya kazi za wengine. Usifanye kazi za wengine, fanya kazi zako. Utaunguzwa na jua. Sijui mnanielewa maana yake. Baadaye nitakueleza. Mtu kiroho na kimwili anahitajika kujilinda kiroho na kujilinda kimwili. Usipolinda nafsi yako utaharibikiwa.
Usipolinda moyo wako utaharibikiwa. Usipowalinda wa nyumbani mwako utaharibikiwa. Na usipovilinda vile ambavyo Mungu amekupa amana utaharibikiwa. Nchi ya Tanzania ina walinzi wa aina nyingi. Kanisa likiwa namba moja, majeshi na vyombo vya usalama kila mahali wanalinda kuhakikisha usalama wa nchi unaimarika. Mipaka yote unayoiona hii, kuna majeshi yanayolinda mipaka, na hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye nchi yetu bila kibali, na akikutikanika yuko nchini huku inaonekana ni mtu aliyeingia kiharamu, atafunguliwa mashtaka kwa sababu ameingia kwenye nchi isiyokuwa ya kwake na kuna mipaka inayomzuia asiingie. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna jeshi la immigration, uhamiaji. Kazi yake sio kuzuia wakimbizi, ni kulinda mipaka, watu wasivuke mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu usipolinda nafsi yako, moyo wako, uharibifu unaweza ukakushika, haribu maisha yako. Na sisi tunatakiwa tuwe na jeshi la uhamiaji. Kitu chochote kisihamie kwako. Wadudu waharibifu, wanyama waharibifu, magonjwa, mapepo, majini yasihamie kwako, kwa sababu jeshi la uhamiaji linalolinda mipaka lipo. Jaelewa bado? Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya mambo ya ulimwengu au mambo ya kidunia au mambo ya kimwili yanafananishwa na mambo ya rohoni. Sisi tunasema ni watu wa rohoni, lakini utakuta hatulindi mipaka yetu. Ndio nafasi yako, mpaka wako ndio nafasi. Leo tutaombea nafasi ambayo Mungu amekuweka kwa kusudi lake. Linda nafasi yako. Usipoilinda watakuja wahamiaji, watachukua nafasi yako. Tusipoilinda Tanzania kwa maombi, vita inaweza ikatokea, watu wakaasi. Kama mnakumbuka tarehe 31 ya mwaka jana nilisimama hapo na nilikuwa nimevaa t-shirt tu ya kawaida na kasuruali kepesi tu hapo. Nikaambia hivi, kutatokea uasi ndani ya chama na nje ya chama, lakini uasi huo utazimwa. Na mmeuona uasi umetokea, lakini sasa hivi wanaenda kupatana, watapatana, watarudi, watakuwa kitu kimoja, kwa sababu kuna uchaguzi. Mkianza kujipinga, maana yake mmekwisha anguka. Utawala wenu umefanyaje? Umeanguka. Yesu anafundisha, anasema ufalme wowote ukifitinika umekwisha anguka, hauwezi kusimama. Sisi ni lazima tujilinde, tulinde nafsi zetu, tulinde mioyo yetu, tusije tukawa na migogoro ya ndani. Na leo nilikuwa nafundisha vita vya kiuchumi, nikasema vinaanzia kwenye mawazo, kulingana na mtu kutaka au kujitakia kitu. Anatengeneza matatizo mwenyewe Baadaye anaanza kuona anguko, biashara yake zimekufa, maisha yake yamekuwa hoyae, anaanza kusema wachawi wameniroga. Kumbe hakuweka ulinzi. Mshirikishe Mungu juu ya kile unachotaka kufanya, kwa sababu sisi hatuwezi kufanya mpaka Mungu atoe kibali, aridhie kile unachotaka kufanya. Na ukifanya kwa mabavu yako na kwa nguvu zako, utateleza, utaanguka. Na ukishaanguka utakosa matumaini na utakosa pa kushika, kwa sababu ulishaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuombee nafasi? Tunaombea nafasi kwa sababu kila mtu amewekwa kama mlinzi wa maisha yake. Lazima wewe uwe mlinzi wa maisha yako, uwe mlinzi wa nafsi yako, moyo wako, na uwe mlinzi wa kinywa chako. Ulinde kinywa chako, maneno unayosema. Lazima uwe na akiba ya maneno. Na hata unapoongea na watu, weka rijamu, mwambie Mungu aweke rijamu, usije ukazidisha maneno. Palipo na maneno mengi hapakosi uovu, ndivyo Biblia inavyosema. Ukiona maneno mengi, lazima uovu utakuja hapo. Leo tunaenda kuomba nafasi, Mungu atupe mlinzi au ulinzi wa kulinda hizo nafasi. Tuzilinde nafasi kwa maombi, na pia sisi wenyewe tujichunge. Tunaongea nini leo? Madhara ya yale tutakayoongea kesho. Kwa nawaambia hao ndugu, nikasema jirani yako huwezi kumchagua. Unaweza ukachagua jirani, mke utamchagua kwa sababu ulimuona ukamtaka, lakini unaenda kununua shamba mahali hujui jirani yako katoka wapi, yukoje. Lazima umkubali, hata kama mtafanya vita, lazima ifike mahali mkubaliane, hata kwa kutokubaliana. Ili kuzuia vita na migogoro isiwepo, ni kulinda kwa maneno mazuri ambayo hayataleta kero au hayatachafua hali ya hewa. Vijana wangu hapo walikuwa wanawatunishia misuli kwa sababu wana nguvu, wanaweza kupigana. Lakini unajua madhara yake? Mnaenda ibadani lakini mmeshakunjiana ngumi. Mungu atakusikia? Hujajilinda. Unaona una nguvu, lakini ukilazwa maabusu siku mbili unajuta. Leo kijana yule aliyesema no election, no sijui nini, anajutia kauli yake au maneno yake kwa sababu hakujua cha kuongea. Utaona madhara yake. Utaona madhara ya maneno yako. Baadaye unaanza kuregret, unajuta. Ningejua nisingesema, ningejua ningepata washauri. Ndio maana mambo mengine lazima yanahitaji washauri. Kabla hujafanya maamuzi, unatafuta watu wawili au watatu wa kushauri, ili halmashauri yako na kichwa chako na moyo wako visije vikakukosesha na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuombee nafasi. Nafasi maana yake nini? Nafasi ndio inayokutambulisha wewe ni nani na ni mtu wa aina gani. Kanisa la CGRA ambako tunaita madhabahu ya ukombozi na urejesho, tumejitambulisha na tumejipambanua kwa ulimwengu wote, mafundisho tunayofundisha, na tumeshikilia kile ambacho tunafundisha kwamba hiki ndio sahihi na hatutoki kwenye hicho. Ndio kulinda nini? Ukiona mtu anadakia dakia mambo, huyo mtu tayari amekwisha anguka. Lazima uwe na msimamo wa kile unachokijua na kukiamini na kukisimamia, ili Mungu atende, kwa sababu unaamini kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunayokwenda kuomba ya nafasi, wewe mwenyewe uilinde nafasi yako mahali ulipo, na usikubali mtu aje akutoe kwenye nafasi yako. Kama ni ndoa, ubaki hapo. Kama ni biashara yako, ubaki hapo. Kama ni huduma, ubaki hapo. Kama ni utumishi, ubaki hapo. Ujisimamie wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Iombee nafasi yako. Mimi nilivyo siwezi kufanana na mtu mwingine, na wewe ulivyo huwezi kufanana na mtu, ila mnaweza mkawa na maono ya aina moja, lakini katika kuamua na kutenda ni vitu viwili tofauti. Leo iombee nafasi yako, uilinde nafasi yako, ili mtu mwingine asije akaitwaa. Kitabu cha Ufunuo, nafikiri sura ya ngapi? Ya 3, anasema shika sana ulicho, mtu mwingine asije akaitwaa taji yako. Hiyo ni nafasi. Taji ni heshima, ni utukufu ambao Mungu amekuvika. Usipokaa kwenye nafasi yako na usipoilinda nafasi yako, mtu mwingine anaweza akaja akainyakua. Usikubali nafasi yako ichukuliwe na mtu mwingine. Ndio maana leo tutaombea nafasi zetu. Tuwe walinzi wa nafasi zetu, tuwe walinzi wa mioyo yetu, tuwe walinzi wa nafsi zetu, na maisha yako utayalinda mwenyewe. Tulikuwa tunaimba zamani ule wimbo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mnaukumbuka huo wimbo? Na kila mtu atatoa hesabu zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Haleluya. Beba msalaba wako, mfuate nani? Jikane mwenyewe, jitwike msalaba wako, mfuate nani? Yesu. Shika sana ulicho nacho leo. Shetani alimjaribu Yesu. Leo nilikuwa nafundisha nikasema, shetani anachokiangalia, unawaza nini? Unawaza nini? Unataka nini? Na shida yako ni nini? Unawaza nini? Unataka nini? Na shida yako ni nini? Kwenye mambo matatu ndio anayoyafanyia kazi, kutegemea wewe unaelewaje nafasi yako. Ukiwa na njaa, shetani atakujaribia kwenye njaa. Ukiwa na shida ya pesa, utatapeliwa. Na wengi huwa tunatapeliwa kipindi tuna uhaba wa fedha. Ni kweli sio kweli? Wakati watu wana fedha, utapeli unapungua. Pesa zikipungua mtaani, matapeli wanainuka na mbinu mbalimbali, kwa sababu watu wana shida na pesa. Kwa hiyo wazo lako na shida yako ulionayo ndio majaribu yanakoanzia hapo. Nikasema hivi, Yesu alijaribiwa kwa sababu alikuwa na mawazo ya njaa. Kitu cha kwanza alimuona Yesu anawaza mkate. Kwa hivyo mkate unafanana na mawe. Badilisha basi hilo jiwe liwe mkate ule, maana yake una njaa na umetoka kufunga. Akamwambia, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno imeandikwa. Anamwambia shetani. Kwa hiyo shetani anaweza akatupima, akatujaribu kwa kile tunachokitaka. Nikatoa mfano, kijana akiwa anataka mwanamke, jaribu lake ni namna ya kufanya uchaguzi, anavyoangalia, anavyochagua, anavyoamua. Kwa hiyo kila mwanamke anaweza akachumbia hata wanawake zaidi ya 20, na kote huko hakuna mke wake, kwa sababu utaletewa hata wasiokuwa wa kwako, kwa sababu unahitaji. Yale matakwa na mahitaji ulionayo yanakupelekea uingie kwenye jaribu, ujaribiwe kwa sababu una shida ya mkate, una shida ya mwanamke, utaletewa feki. Sisi zamani tulikuwa tunaibiwa simu, zilipoanza zile simu za touch, unauziwa simu ya touch ya milioni kwa 40,000, alafu unapewa kipande cha sabuni au kipande cha ubao. Imeisha hiyo, utapiga makelele, watu watakushangaa.
Kwa sababu una haja na simu, unahitaji simu. Wakati dukani zinauzwa milioni, ukikutana na mtu anauza 40,000 unasema kwa kweli nimemuokota. Kumbe umeokotwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tulinde nafasi. Tunailindaje nafasi? Ni pale ambapo tunatambua kwamba Mungu ametuweka kama walinzi. Twende kitabu cha Ezekieli sura ya 33. Tuanzie mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa wana wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mstari wa 5. Akisikia sauti ya tarumbeta, narudia, akisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa, angaliokoa roho yake. 6. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake itatakwa mikononi mwa mlinzi huyo. 7. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Umeona kanuni zilizokuwa zinatawala za ulinzi. Leo Israeli wanaposikia mashambulizi yanatoka Irani au Yemen au Hamas au Hezbollah, ving'ora vinalia nchi nzima ili watu hawa wajifiche wasije wakadhulika. Hawaachi kupiga tarumbeta, ndio ving'ora vya kisasa vinavyolia nchi nzima. Wale wanaokataa kutii vile ving'ora wanauliwa, damu zinatakwa juu ya vichwa vyao au mikono yao. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Mtu huyu akisikia king'ora alafu akajiponya, damu hiyo haitahesabiwa kwamba imemwagwa au imepotea, kwa sababu alionywa akaonyeka. Na mlinzi anapojua kwamba kuna vita vinakuja, upanga unakuja juu ya nchi, anapiga king'ora au tarumbeta ili watu wajiponye, wajifiche. Leo tunapozungumzia nafasi, wewe ukiangalia tu mazingira yalivyo, hayaashirii usalama wa watu. Kwanza uchumi uko chini, maisha yamekuwa juu, chakula kitakuwa kichache, Wale walio na akiba ya chakula wakitunze, wakihifadhi. Wale wasiokuwa nacho tutaendelea kununua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya ulinzi, kuna ulinzi wa usalama wa chakula, kuna ulinzi wa maji, kuna ulinzi wa anga, hali ya hewa, kuna ulinzi wa nyumba yako pia. Lazima uwe mlinzi wa nyumba yako, uwe mlinzi wa roho yako, uwe mlinzi wa maisha yako. Tupate muda wa kufunga mipaka isiingiliwe. Unasema sasa mipaka iko wapi? Unayo mipaka ndani yako. Una nini? Una mipaka. Kwa mfano, wamama ndio walinzi wa ume zao. Sasa mwanamke asipokuwa mlinzi wa mume wake, mume wake atatwaliwa, na akitwaliwa atakosa nguvu ya kumrudisha. Lazima tuwe walinzi wa nyumba, tuwe walinzi wa waume. Acha kutulinda muone. Mwanaume ni kama mtoto, dakika moja tu kukusahau akakimbia akaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda nafsi, roho na mioyo, kulinda mazingira, kulinda mipaka, kulinda nyumba na kitanda kinalindwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kulinda? Mko tayari kulinda? Hili kanisa tunaliona hili. Tunaliona hili kanisa. Tusipolilinda yanaweza akaingia mafundisho manyonge na ukakuta watu wameharibika. Usipoilinda nyumba yako, mambo mabaya yatakuja, migogoro, na ukaingiliwa pia na watu wengine, mawifi, sijui nani, na wakishaingia kuwatoa ni kazi, mpaka uende mahakamani ushindane kisheria. Kama wana hela watumie mawakili wakusumbue, kwa sababu wewe ukujua tangu mwanzo jinsi gani ya kulinda mji wako, jinsi gani ya kulinda familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Tanzania tunalilinda kama nilivyosema, mlinzi wa kwanza ni kanisa. Unaweza ukaona polisi wamefanya kazi, lakini neno lililonenwa kutamkia ulinzi wa nchi ndio umesababisha hali fulani ya utulivu hapa, na watu wamekuwa kama wajinga, wamefungwa fungwa vile. Hawajafungwa wao kwa sababu wanaogopa sheria. Kama watu wangekuwa wanaogopa sheria, maana yake watu wasingekuwa wanafanya makosa, na wanajua sheria zipo, polisi wapo, magereza yapo, wanaogopa. Lakini mlinzi kazi yake ni kupiga tarumbeta, kazi yake ni kusema. Mlinzi achoki kutoa taarifa. Leo tunatoa taarifa kwamba ilinde nyumba yako, ulinde mji wako, ilinde nchi yako, lilinde kanisa lako. Funga mipaka ili nafasi yetu iliyoko Tanzania, kanisa likikaa kwenye nafasi yake litafanikiwa sana. Wewe ukikaa kwenye nafasi yako utafanikiwa sana, ukishika kile ulicho nacho. Watu wengi tunadandia magari na wala hatujui tunakoelekea. Nasema hivi, usije ukadandia chombo cha moto hujui kinakoelekea. Ndivyo yalivyo maisha yako. Linda nafsi yako, linda moyo wako, linda maisha yako mwenyewe. Hakuna mtu atakayelinda maisha yako, tunajilinda. Mungu anasema Ameweka walinzi juu ya kuta wasinyamaze, ndio wapige tarumbeta, wapige ving'ora, ili wakiona upanga unakuja watu waponywe, wajifiche, wajiokoe. Na wewe leo utaokoa nafsi yako, utaokoa moyo wako, utaokoa maisha yako. Kwa sababu hapa mimi ni tarumbeta inapiga kelele kukutahadharisha kwamba kuna vita. Hivi vita vinakotokea, lengo lake ni uharibifu, lengo lake ni kukuangamiza. Vita havina macho, havijui pale kuna Waarabu wenzao, havijui kwamba kuna Waislamu wenzao. Vita ni vita. Wakuria wanasema vita ni vita mra. Yaani vita ikianza haiangalii nani nani, mtoto, mwanamke. Leo wamepiga hospitali pale Beersheba, wameua wagonjwa. Halo, umeona vita? Mtu akifanya vita akiwa na hasira, aangalie anashambulia wapi, popote, ili mradi moto ukawake huko, wapambane nao. Wenzao wana target viongozi wanaopanga vita, wao wanapiga tu. Nimemwona mzungu mmoja anasema Israeli wameshashindwa vita. Nikacheka. Nikasema hivi, taifa la Mungu alishindwage vita. So kuna Israeli walipigwa kwa sababu hawakumuinua Mungu katika Israeli. Na wewe usipomuinua Mungu kwenye nyumba yako unafanyaje? Musa aliketishwa kwenye jiwe, wakanyanyua mikono yake. Biblia inasema wakaitegemeza mikono ya Musa juu, Haruni na Huri. Israeli wakashinda. Ilipolegea ile mikono, Israeli walipigwa kwa sababu hakuna kutegemeza. Anaitegemeza ile mikono. Siku moja tuliomba maombi ya kunitegemeza hapa, mnakumbuka? Kazi ilishasimama. Na nilipoomba maombi ya kutegemezwa, nini kilichotokea? Si mliona yaliyotokea? Mliona yaliyotokea? Je, niliimarika au nililegea? Niliimarika kwa sababu mlishaniombea, mkanitegemeza. Lolote litakalotokea tayari unakuwa. Unajua Mungu anatusemeshaga. Mimi mambo yote yaliyokuwa yanaendelea nilikuwa nayajua, na ndio maana nilijiandaa mimi kwamba lolote likija kwangu mimi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda kuyaweka mambo yangu sawa. Nikaenda Dar, nikaita watoto wangu, wakapika chakula tukala pamoja. Nikawaambia nafanya moja mbili tatu. Kuna mtu fulani namdai, kuna mahali nimejenga nyumba haijaisha, kijijini nilikuwa namjengea yeye hivi na hivi, kuna mahali nimelima mpunga ziko eka ngapi. Hayo mnasemaje wanangu? Ah, hamna shida baba yetu. Wakaniambia yaweke kwenye maandishi. Nikasema inatosha, kwani hamjasikia? Mama nikamuita, mama na wewe sema. Ah, mimi sina la kusema. Umeona? Hana. Kumbe yeye alifungwa, ndio ilikuwa nafasi yake ya kujieleza. Kumbe mimi nimetoka hapa kwenda kumwandaa yeye, anadhani ni mimi. Na akajua kabisa kumbe baba ndio na nani. Anasema kabisa. Nilipokuwa nakohoa, nasema baba, angalia kakikozi yako. Hako kakikozi sio kazuri, kanaashiria kitu kibaya. Unywe dawa. Na akaniletea na dawa. Nikanywa. Nikasema mbona hayaniponyi haya? Ah, Ona tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu huwa anatusemesha, ila sisi huwa tunafungaga macho na masikio, hatutaki kusikia. Linda nafsi yako isije ikavamiwa ikaingiliwa. Uyalinde yako wewe. Kabla hujamuombea mume wako, wewe. Unajua sisi tunakazania waume zetu tuwarudishe, kumbe sisi tunatakiwa kwanza tujiombee. Jiombee wewe. Kwa sababu ile ni vita ya kiroho unataka kupambana nayo. Amen. Unapambana na ulimwengu mwingine kabisa. Haleluya. Bwana ameweka walinzi. Wewe ni mlinzi wa maisha yako. Mimi ni mlinzi wa maisha. Ukiona mtu anakuambia baba niombee, mimi najiuliza, anajua kama mimi nimejiombea kwanza? Anayetaka mimi nimuombee? Nacheka. Angejua kwamba mimi nilionayo ni mazito kuliko yake, wala asingeniambia nimuombee. Ni kweli sio kweli? Tuna mambo mengi hapa. Tuna vita vingi. Unamaliza hiki kinainuka lingine. Na uwezo ukasema ngoja nisimamishe. Mtu mmoja kaniambia, sasa kabla mwana hajaoa umpeleke Uganda akaombewe. Nikamkubalia. Sababu na yeye ni mtoto, unajua anaweza akawa mtu mzima kwa sababu anakuita wewe labda mjomba. Ni mtoto, ana mawazo ya kito. Sawa. Utamtoa hapo utampeleka Uganda ukamuombee kabla hajaoa mfano. Huko unakompeleka, wakati unampeleka anakufa. Yani mfano. Mimi nikaa napata wazo. Nikasema watu walikuwa wanatoka hapo wanaenda Nigeria kwa mzee yule. Kafa sasa. Si mlikuwa mnakimbilia kule? Sasa kafa. Utageuza njiani? Unageuza au je, lile tatizo analoliona mtoto wangu litakuwa limeisha? Huko ni kukosa imani tu. Mimi naamini hakuna jambo lolote gumu wala baya. Yeye kwa mawazo yake anaona kwa nini alichelewa, tukajua kwa nini alichelewa. Kwa nini nifukue makaburi? Mimi sitaki kufukua makaburi, alichelewa yeye mwenyewe au wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Basi unafukua makaburi ya nini? Umefika wakati sasa Mungu ametoa kibali. Achilia kila kitu likiende ili Mungu aweke mkono wake basi. Mimi siwezi kwenda huko eti nikashtaki tatizo la kuchelewa kwake. Nimemkubalia tu na akasema na mimi niko tayari kukusindikiza. Nasema ngoja nitafute nafasi. Hivi nitoka hapa kwa mwanaume mwenzangu nikapeleka mashtaka ya mtoto wangu eti alichelewa. Si unaonekana kidogo hapa hapa kidogo. Tena ukifika pale walivyo, wewe ni askofu, kanisa kubwa sana, ulishindwa kumwombea mtoto, alafu anakurusha kwenye TV, mnaniona na mimi niko hapo. Siendi. Siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi sijui chanzo chake? Najua. Na ndio maana nimekuwa nikiomba na nikisema, ukisemea jambo maana yake litafika mwisho linapata suluhisho lake. Na wewe leo tumesema linda nafasi yako, iombee nafasi yako, weka mipaka. Leo tunaweka mipaka ya hayo wanayoyaona kwamba huyu mtu keshachelewa, huyu mtu keshaharibikiwa. Tunaweka mipaka kwamba kuanzia hapo asionekane hivyo, usionekane hivyo. Haleluya. Hautaonekana hivyo. Kwa umechelewa, umechoka, maisha yamekushinda, ndoa imekushinda, hautaolewa. Amesema hautaitwa tena ukiwa.
Hutakuwa mkiwa tena wala mpweke, kwa sababu umejifunza kulinda nafasi yako. Leo Mungu atusaidie tuzilinde nafasi zetu. Nafasi ndio utambulisho wako. Nafasi ndiko heshima yako iliko. Nafasi ndiko mafanikio yako yaliko. Nafasi ndiko Mungu anakokusemesha kwenye nafasi yako. Leo kwenye nafasi hii, kaa kwenye nafasi hiyo. Kitabu cha Biblia kina mambo mengi. Ukiangalia huyu mtu anasema, ndugu zangu waliniambia nikawalindie mashamba yao, lakini shamba langu sikulinda mwenyewe. Mara ngapi watu wengi wanaombea wachungaji wao kuliko waume zao? Tena wanawake waliookoka wengi, hata wasiookoka. Nenda pale parish, pale kwa paroko pale, wamama ndio wanashughulika na padiri, wanamfulia nguo, wanampikia. Mume wake hana habari na. Linda kwanza mji wako, linda kwanza nyumba yako kabla ya kwa padiri. Hata mimi msinipende sana kuliko waume zenu. Mtanipenda kufanyaje? Wapende waume zenu kwanza. Mimi leo nimeletewa mashtaka, si jana tena. Huyo mtu alivyo mbovu, anaandika message ili isomwe redioni. Hatuisomi kwa sababu tunajua kinacholengwa ni kanisa. Waimbaji mnatuaibisha. Ngoja nitawauliza huyo mtu anayesemwa, sio anaitwa nani, nitamtaja hapa. Simtaji hapa, anitafute. Mashtaka anatuma hivi: mtu wa Mungu, baba, mimi nimekata tamaa kabisa na mke wangu. Amenichosha kwa sababu asubuhi anaamkia redioni kuja kufanya usafi kwako. Akitoka hapa anashinda mazoezini. Sasa mimi kweli, mimi nakaa redioni? Nauliza, nakaaga redioni? Haya si maneno ya kuanza kunishambulia, kunichafua eti. Anakuja kunioshea vyombo, kunifulia, kufanya usafi, ndio aje sasa kwenye maombezi, kwenye mazoezi, alafu arudi nyumbani saa anayotaka. Ulikuwa wapi? Kwenye mazoezi. Nilianzia redioni kufanya usafi kwa baba mchungaji. Jamani, hata kama sina mke jamani, msije mkaniua mapema. Nataka kuishi, bado nina watoto wanahitaji niwalee, na wajukuu mmewaona bado wanahitaji na mimi niwasapoti. Bwana Yesu asifiwe. Nitaoa na mimi mka nikute bado na kanyamanyama. Asi akakuta nimeshachoka, mashavu yamekongoroka, kisa napambania kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, mtulie nyumbani. Sawa eh? Wanangu, mkae hapa nije niwaulize swali kabla tuja nani. Alafu mlete huyo mtu anayeshinda nyumbani kwangu mimi. Nimejisikia vibaya. Katuma kwenye simu ya redioni, katuma na kwenye simu yangu. Na anamtumia mtu akidai kwamba shemeji ya mtu yule ndiye anayeshtaki, kwa sababu kaka mtu amechoka, katuma message hamtutaki kujibu. Sisi tunataka kulilinda kanisa, na mimi nalinda heshima yangu. Ujumbe umefika. Haleluya. Aliyeimba wimbo ulio bora alikuwa Suleimani.
Alisema msinichunguze kwa sababu ya weusi wangu, kwa sababu jua limeniunguza. Nimeshinda kwenye mashamba ya ndugu zangu, lakini shamba langu sijalilinda. Linda shamba lako, usilinde mashamba ya ndugu zako. Linda nyumba yako, usilinde nyumba ya ndugu zako. Ngoja mimi niwaambie, ukiwa umeolewa, ni kweli unawapenda ndugu zako sana, lakini jenga mahali ambako watoto wako urithi wao ulipo. Wanawake wengi wanajenga kwa ndugu zao badala ya kujenga kwa watoto wao. Na chanzo cha ndoa nyingi kukosa nguvu na uimara ni kwa sababu wamama wanaenda kujenga pamoja na ndugu zao, wanaacha kujenga kwenye familia za watoto wao. Mume wako akishajua kwamba wewe unajenga kwenu au unajenga sijui kwa kaka yako, hata kuthamini hata siku moja. Linda nyumba yako, wajengee watoto pale ulipo.